Mapato ya ndani ya halmashauri kimkoa kwa kuzingatia wingi wa mapato. Sasa tumezungumza kiasilimia katika swala la kimkoa. Mkoa uliofanya vizuri zaidi kwa wingi wa mapato ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimpongeze sana ndugu yangu Makonda kwa mkoa wake Dar es Salaam kuendelea kufanya vizuri. Ninafahamu mkoa wa Dar es Salaam ndio hub kubwa sana ya uchumi wetu na umeendelea kufanya vizuri katika wingi wa mapato kwa kukusanya mapato ya shilingi bilioni 126.77 kwa kipindi cha miezi 9. Na mkoa wa mwisho ambao umekusanya mapato madogo kwa wingi wa mapato ni mkoa wa Rukwa uliokusanya shilingi bilioni 6.34 kwa kipindi chote cha miezi 9. Sasa upande wa mapato ya ndani ya halmashauri kuzingatia aina ya halmashauri kwa kigezo cha kiasilimia ikilinganishwa na makisio yake ni kama ifuatavyo. Halmashauri za majiji. Kwa upande wa halmashauri za majiji, katika kipindi hicho halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imeongoza, sio mkoa wa Dar es Salaam na maana hapa, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kiasilimia, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imeongoza kundi la halmashauri ya majiji kwa asilimia kwa kukusanya asilimia 78 ya makisio yake. Kwa hiyo kwa upande wa asilimia, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kiasilimia imekusanya mapato mengi kiasilimia kwa kukusanya asilimia 78 ya malengo yake. Halikadhalika halmashauri ya jiji la Dodoma imekuwa halmashauri ya mwisho katika kundi hilo kiasilimia, ambayo imekusanya kwa asilimia 55 ya makadirio yake ya makisio ya mwaka. Kwa hiyo jiji la Dar es Salaam kiasilimia imekuwa ya kwanza kukusanya asilimia 78 na jiji la Dodoma imekusanya asilimia 55. Kwa upande wa manispaa, halmashauri ya manispaa ya Iringa imeongoza kundi la halmashauri za manispaa ambayo imekusanya asilimia 100 ya makisio yake katika kipindi hicho. Halikadhalika halmashauri ya manispaa ya Lindi imekuwa ya mwisho katika kundi ya manispaa kwa kukusanya asilimia 49 tu ya makisio yake ya mwaka 2019 2020. Kwa upande wa halmashauri za miji, halmashauri ya mji wa Njombe imeongoza kwa kukusanya asilimia 130 ya makisio yake, lakini halmashauri ya mji wa Handeni imekuwa ya mwisho katika kundi hilo kwa kukusanya asilimia 43 ya makisio yake. Kwa upande wa halmashauri za wilaya, halmashauri ya wilaya ya Masasi imekuwa ya kwanza kwa kukusanya asilimia 126 ya makisio yake. Halikadhalika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga imekuwa ya mwisho kiasilimia kwa kukusanya asilimia 30 ya mapato ya ndani ya makisio yake ya mwaka 2019 2020.